Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana Priscilla kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuposti picha ya mtoto akiwa kwenye hiki kigari ambacho timu Hamisa Mobetto wameweza kukizungumzia na nini. Sasa hii ndo picha ambayo Priscilla aliweza kuposti, ambapo timu Hamisa wanasema mambo yanaenda kasi sana. Mara hii tu mtoto tayari kitovu kashapona, kashawekwa tayari kwenye hiyo kwenye hicho kigari. Haya, sasa kuna watu hapa wamekuja na kusema hatutachelewa kuona sura ya mtoto wa Priscilla na Jux kwa sababu wazazi wanaonekana wanatamani sana mtoto ulimwengu aweze kumuona jinsi ambavyo alivyo bonge moja la handsome. Sasa by the way, Priscilla baada ya kuwa ameposti hii picha akaja akaandika sitting like a boss in his car seat. Sitting like a boss in his car seat. Baada ya kuwa ameandika hivyo huyu anasema ninachoshukuru hatutatumia muda mrefu sana kuona sura ya mtoto. Mpaka sasa shavu zote mbili down, vikono down, komwe down. Nadhani cha muhimu kilichobakia ni macho na kimdomo, then Rakim huyu hapa. Asante Priscilla kwa huduma. So anasema hawatakawia watu kuona sura ya mtoto kwa sababu mashavu mawili down, mikono down, komwe down. Anasema kilichobaki ni macho na kimdomo. Huyu anasema kwa hiyo kitovu kimeshakauka au niendelee kuuza rauta? Huyu akaja akasema uza kwa kweli, maana ni maajabu. Yani na mimi najiuliza kitovu tayari kimeshapona. Huyu anasema rauta yangu imegoma kufanya kazi hapa, nina stress kweli kweli kama zote, nimereset nazima na kuwasha wapi, nimelipia Jumatatu. Okay, so hapa by the way wameanza kuzungumzia issue za router. Haya, huyu akaja akasema lakini hao mtoto ambaye hata wiki haijaisha wala kuja kwamba wala kujatoka, hajatoka kitovu, alikuwa anamaanisha hivyo, ameandika kujatoka, hajatoka kitovu, anakaa kwenye hiyo kitu. Anasema na sio hivyo tu, anavaa kabisa nguo full. Anasema au mimi ndo nimekariri maisha ya huku uswahilini kwetu. So wazazi hao wanazungumza kwamba bwana inakuaje mtoto anakaa kwenye hiyo kasiti hata wiki hana. Huyu akaja akasema ndo nashangaa hata mimi uzazi wa kizamani wangu tu alikuwa kwamba ndo nashangaa uzazi wa kizamani wangu tu alikuwa anavaa vizuri sana. Kuna wengine walikuwa mtoto haogi mpaka kitovu kikauke, ila wangu kila siku alikuwa anaoga na wala kitovu hakikumsumbua. Umakini tu, umakini wako. Kwa hivyo mkiwapeleka chanja mnawavarishaga nini jamani? Kazi kweli kweli. Mnashangaa mtoto kuvaa kweli. So huyu hapa amemtetea Priscilla kwamba hata kipindi yeye anajifungua alikuwa anamuosha tu mtoto wake vizuri, lakini kuna wengine ambao wanasubiria mpaka vitovu vikauke. Huyu akaja akasema ni kweli maisha ya uswahilini nchi za wenzetu, mtoto wa siku moja hata kama ndio mmeruhusiwa leo lazima akae humo, ndio umweke kwenye gari, la sivyo unaitafuta polisi. So huyu hapa anasema kwenye nchi za wenzetu hawezi mtoto akaruhusiwa kutoka hospitali bila kuwekwa kwenye hiyo kasi. Kwa sababu kwamba oh, hapo sawa nimeelewa, but mimi naona hiyo ni hatari zaidi, bora abebwe mikononi aisee. Huyu akaja akasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema tatizo ni ushamba. Jamani, tembeeni katika nchi zilizoendelea ili muweze kuelewa maisha, acheni kukalili. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wanaona kazi kubeba huyo mtoto mpaka wanamuweka kwenye hicho kisiti. Huyu akaja akasema tafuta hela ndugu yangu. Huyu anasema kwamba ukitafuta wewe inatosha. Kwa sababu kwamba huyo hajajifungulia Palestina wala Mwananyamala dada, tafuta hela, mtoto mchanga hapakatwi. Nchi za wenzetu hutoke hospitali kama huna kasiti. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema okay, nimeelewa. Huyu akaja akasema jamani, uti wa mgongo katoto kuwekwa humo sio sawa kabisa. So wazazi wa Kitanzania wanaona mtoto sio sawa, lakini kwenye nchi za wenzetu wanaona ni vitu vya kawaida kabisa. Nchi za wenzetu wanaona ni vitu vya kawaida kabisa, lakini kibongobongo wanaona sio sawa. Huyu akaja akasema huyo mtoto anasema huyo mtoto kuanzia mimba yake yenyewe ni kama imechukua miezi 3 tu ukuaji wake sasa. Ngoja nikalale. Huyu akaja akasema zinduna bwana. Huyu akaja akasema nimecheka kwa nguvu kweli kweli. Huyu akaja akasema mbona hivi jamani, mtoto huyo mara hii tu tayari kashawekwa kwenye siti? Hapana, kwa kweli si sawa kabisa, labda kama kuna kamchezo mnazunguka nacho too much. Anasema alafu tukisema Waigibo sijui igo, anasema muje kutushambulia. Hii sio sawa, mtoto kuwekwa kwenye siti wakati akiwa na umri mdogo kiasi hicho. Huyu akaja akasema anzisha urafiki na Google dada, utatuponza. Huyu akaja akasema kwenye nchi za wenzetu mtoto lazima awe na siti. Tena haruhusiwi kutoka hospitali bila hiyo siti, na zipo za mtoto newborn zinazoendana na umri, kwa hivyo usishangae, ila fuatilia vitu kwanza. Huyu akaja akasema kwa kweli bora umesema, make wa bongo tuna comment tu ujinga ujinga, watu wanajikutaga wanajua sana kulea, kumbe wanaongea utoporo. Bora umetoa elimu, tafuteni pesa jamani, kasiti ni kuanzia day one watoto wanakalishwa. Huyu akaja akasema we naye usitake shari lione vile. Anasema nisingeshangaa ungepata hiyo elimu, nimeshangaa ndio maana nawe pia umepata hiyo elimu. Bora nilivyoshangaa watu wamepata elimu ya siti, alafu kufuatilia nitafuatilia mangapi dunia hii. Anasema heri kushangaa tu then mnatoa nyie majibu. Haya bwana. So hapa anasema kushangaa kwake kumempatia elimu kwamba kasiti anakalia mtoto yoyote hata kuanzia umri wa miaka 0, zipo kasiti kwa ajili ya hao. Huyu akaja akasema kama unaona uvivu kufuatilia basi ukicomment uliza kwanza ili watu wakujibu na sio unaropoka ropoka tu kwamba eti mtoto hatakiwi kukaa kwenye hiyo kasiti. Duh,